10 inayotolewa na halmashauri wako hapa. Yako mapungufu tutaeleza baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu, yako mengi ambayo yamefanywa. Tunaaswa na wanazuoni wetu kwamba kushukuru mara ya pili. Kwa hiyo tuwe na shukrani kwa yale yote ambayo serikali imeyafanya. Ndugu zangu, mgeni rasmi amesema sisi wagombea wa Chama cha Mapinduzi hatutoi kero zetu kutoka hewani. Hapana. Hiki kitabu cha kijani unakiona hiki, hii ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi, imesheheni kila kitu. Changamoto zetu zote ambazo zinatukabili zote ziko ndani ya ilani na zimeainishwa ipasavyo kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo hakuna kitu kutoka kichwani hapa, vitu vyote viko kwenye maandishi na mipango maalum imepangwa. Sisi moye, ndugu zangu, amedokeza hapa diwani mtarajiwa ndugu yangu Mgendi Kerenge kuhusiana na changamoto ya migogoro ya ardhi. Ndugu zangu wa kata Mnadani, migogoro ya ardhi ilipo tunaifahamu. Ninaomba tarehe 29 tumpigie kura Daktari Samia Suluhu Hassan, mnipigie na mimi na diwani. Tunakwenda na mheshimiwa diwani katika baraza la madiwani tukiwa wawili kushughulika na migogoro. Tunafahamu wapo watu ambao wamepimiwa maeneo mpaka zile haki zao, lakini pia tunafahamu yako maeneo ambayo hayajapimwa. Yote hizo ni changamoto, ni lazima tushughulike nazo. Mtupe muda, tutashughulika na changamoto hiyo. Lakini imeguswa ndugu zanguni hapa changamoto ya upatikanaji wa maji. Ndugu zangu, kabla sijaja hapa nilizunguka kidogo katika kata hii Mnadani, lakini sio kama ndo leo tu, mnadani naifahamu ndugu zanguni, nilishapita, ndugu zangu wapo hapa tunapafahamu. Kuna mtaa mmoja ulikuwa unaitwa Mtagamale hapa, siku hizi simsikii Mtagamale. Ndugu zangu, mtaa ule mimi wakati nasoma nikifika hapa na baba yangu mdogo William, nilikuwa nakwenda tena kwa mguu kutoka Dodoma mpaka huko. Maendeleo ni makubwa ndugu zangu, leo Mtagamale unakuja na bodaboda unakimbia, nyumba zimejengwa, hakukuwa na nyumba, kuna vichaka tu ndugu zangu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo tunalifahamu. Sasa kuhusu shida ya maji, basi sana Mheshimiwa mgeni rasmi ametamka, kwa kweli nimekwenda huko Matuli, kwa kweli jambo la kusikitisha ndugu zangu, kituo cha maji DP iko pale, tenki la maji liko jirani na lina maji, ile DP hapana. Kuanzia kesho leo Mheshimiwa mgeni rasmi simama kama ndugu zangu Matuli, ile kituo cha maji kitafanya kazi na mtakunywa maji kuanzia kesho ama kesho kutwa. CCM hoye! Dkt. Samia Suluhu Hassan safi! Ndugu zangu, ninafahamu eneo hili kwa maana ya kata ya Mnadani haina hata dispensary, hakuna, yaani zahanati. Ndugu zangu, eneo la Mnadani linakuwa kwa kasi kubwa sana. Tutahakikisha kwamba tunaisimamia halmashauri ya jiji la Dodoma ili ijenge dispensary kwa ajili ya kuwahudumia wakazi wa eneo hili ambao wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Si jambo jema hata kidogo, huduma za kawaida mpaka mtu aende general. Hapana, tutahakikisha kwamba tunapata dispensary ili kuhudumia watu wetu. Ndugu mgombea udiwani amedokeza kuhusiana na barabara zetu. Ni kweli kabisa, barabara zetu haziko katika hali nzuri. Nimepita, nimeziona, kwa kweli hali sio nzuri, lakini habari njema, niseme nisiseme, niseme nisiseme, nina imani ya ina imani nchi Ndugu zangu, jiji la Dodoma limenunua greda jipya. Liko greda jipya kwa ajili ya kusafisha barabara zetu ambazo hazipitiki. Mnadani ni moja ya maeneo ambayo yana barabara lakini hazipitiki, hasa wakati wa mvua. Ndugu zangu, changamoto ambayo huwa ipo kubwa ni mafuta. Mheshimiwa Diwani, tutatafuta mafuta, na kwa kuwa jiji ni moja na jiji kwa maana halmashauri ni moja, lakini jiji kubwa, ikitokea kwamba greda lipo maeneo mengine, tutakaa na diwani, tutatafuta magreda, tutasafisha barabara zetu zipitike. Ndugu zangu, tuna fursa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametujalia ya kugawa hili jimbo. Kwa hiyo jimbo limekuwa dogo na tunakuwa na mfuko wetu wa jimbo, tutatumia mfuko